Wakati mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imetangaza mabadiliko ya nauli kwa mabasi ya mikoani na mijini ambayo utekelezaji wake unatakiwa uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi. Mawakala wa baadhi ya mabasi hayo wamesema wameshaanza kutumia viwango hivyo wiki mbili zilizopita kabla ya tamko la kupandisha. LATRA juzi ilitangaza ongezeko la nauli hizo baada ya maombi ya muda mrefu la wadau wa usafirishaji wakitaka nauli ziendane na ongezeko la bei ya mafuta na gharama nyingine za uendeshaji. Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilad Ngewe amesema katika mabasi ya mikoani daraja la kawaida shilingi 41.29 kutoka shilingi 39.89 kwa umbali wa kilomita 1, sawa na ongezeko la shilingi 4.4 au asilimia 11.92. Kwa daraja la kati, alisema abiria atatozwa shilingi 56.88 kwa kilomita 1 badala ya shilingi 53.22. Kiwango kilichoongezeka ni shilingi 3.66 sawa na asilimia 6.88, huku katika barabara za vumbi zikitajwa shilingi 51.61 kwa kilomita 1, kwa mujibu wa mawakala wa baadhi ya mabasi waliozungumza na Mwananchi katika stendi ya Magufuli jana. Viwango hivyo vilitangazwa na LATRA walianzisha kuvitumia kabla ya tamko la mamlaka hiyo. Tito Juma, wakala wa basi moja linalofanya safari zake Dar es Salaam kwenda mkoani Dodoma, alisema ni wiki ya pili sasa wanatoza shilingi 26,000 kwa safari hiyo badala ya shilingi 24,000. Nikinukuu kauli ya wakala huyo anasema, siku mafuta yalipopanda na sisi tulipandisha bei. Siku ile ile tuliwasilisha maombi kwa LATRA jana na juzi, ndio wamejibu na kutoa taarifa hiyo, kwa maana tungewasubiri tungeendelea kuumia, tumejiongeza, alisema. Alisema hawakuwa na chaguo zaidi ya kuongeza nauli na ni vigumu kusubiri siku 14 kwa kuwa katika biashara ya usafiri muda huo ni hasara kubwa. Utasubiri siku 14, wakati huo unawaambia nini miliki? Yeye anataka faida. Wewe wakala fanya utakavyoona sahihi, umpelekee fedha, alisema. Agostino Manga, wakala wa basi lingine linalofanya safari zake Dar es Salaam kwenda Dodoma, alisema si rahisi wasafirishaji wote wanaofanya safari zinazofanana wapandishe nauli, kampuni yake isifanye hivyo. Nikinukuu kauli yake ndugu Agostino anasema, wenzio wote wameongeza baada ya mafuta kupanda, wewe utaendelea kutoza nauli ya zamani, watakufikiriaje? Unafanya kuendana na wenzako wanavyokwenda. Hata hivyo ndiyo bei inayotupa faida, alisema. Hata hivyo, anasema idadi ya abiria kwa sasa ni kubwa, hasa kuelekea sikukuu za Idi el-Fitr. Abiria wa Dar es Salaam kwenda Kilosa mkoani Morogoro alisema ametozwa shilingi 16,000 badala ya shilingi 13,000 alizokuwa anatozwa awali. Nikinukuu kauli yake anasema, hawakubembelezi, kama utaki wanakwambia tafuta gari lingine. Kwa ufupi, hiyo ndiyo nauli tunayolipa, haijaanza leo au jana, na kwenye tiketi wanaandika kabisa, alisema abiria huyo. Atieno, Emmanuel, msafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, alisema nauli aliyotozwa ni shilingi 10,000 badala ya shilingi 9,000. Nikinukuu kauli yake anasema, nimempa shilingi 9,000, ameniambia nikatafute gari la nauli hiyo, nikipata niende nalo, na tangu saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana sikupata gari, alisema. Mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria CHAKUA Hassani Mchanjama alisema wanaotumia nauli zinazotangazwa na LATRA kwa sasa ni kinyume na sheria. Alieleza kuwa mamlaka ishatoa kauli inayofafanua lini viwango vipya vya nauli vinapaswa kutumika. Wanaotumia sasa wanapaswa kuchukuliwa hatua. Akizungumzia hilo, Ngewe alisema suala la watoa huduma kupewa siku 14 ndio waanze kutoza nauli mpya ni la kisheria. Sheria inataka kabla ya kutoza nauli mpya wampe taarifa abiria ndani ya siku 14, na katika kipindi hicho nasi tutachapisha katika gazeti la serikali, alisema. Mkurugenzi huyo alibainisha kuwa